Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni hivyo katika jina la Bwana Yesu, na mkimshukuru Mungu katika yote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni sikukuu ya wafanyakazi inayosherehekewa duniani kote, karibu na kila nchi na kila serikali inaitambua siku hii ya tarehe mosi ya mwezi Mei ambayo ipo kila mwaka, na katika taifa letu la Tanzania sherehe hizi zinaadhimishwa kitaifa kule mkoa wa Morogoro, mjini Morogoro. Ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na hasa hili la kutambua nafasi ya mfanyakazi, wito wa mfanyakazi, wajibu wa mfanyakazi, na kwamba anastahili kutambuliwa na kuheshimiwa kutokana na heshima ambayo anaipata kwa wajibu zake mbalimbali anazozitimiza, na sio tu kuwafanyia kazi watu wengine, lakini hata kazi na shughuli ambayo inamletea mtu mwenyewe na familia yake ahueni ya maisha kwa kipato ambacho anakipata, na hivi kumwezesha kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, si kwa njonzi lakini si kwa machozi, lakini kwa furaha, furaha ya kuridhika kabisa, furaha inayomjengea matumaini kwamba ni mwanadamu aliyeumbika katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na ambaye Mwenyezi Mungu alimkabidhi mamlaka na madaraka ya kuishi katika ulimwengu huu na ulimwengu huo kuutengeneza vema, pawe ni mahali ambapo ni kwa ajili ya ustawi wa watu wote. Na hivi ndivyo tulivyokumbushwa katika masomo ya leo, na hasa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na kuendelea. Na Mungu alipoumba ulimwengu akaona jinsi ulivyo, alifurahi na akaona kwamba haitoshi tu, lakini aweke mwangalizi na mlinzi wa kile ambacho alikuwa ameona kwamba ni chema. Ndipo akamuumba mwanadamu, mume na mke katika sura na mfano wake yeye mwenyewe. Kwa hivi ndiyo maana tunaungana na wafanyakazi wote na kila mmoja wenu ambaye bila shaka haishi bila kutoa jasho. Basi Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu na shughuli zenu ambazo mnazifanya katika familia zenu, katika jamii yetu ya Tanzania na hata kwa ajili ya ustawi wa kanisa letu. Na leo kipekee tunasali nanyi WAKA, wanaume wa Katoliki Tanzania. Basi tuwatakie heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize katika utume huo. Kanisa lilitambua nafasi hiyo kipekee sana mwaka wa 1955.
Na Mtakatifu Pio wa 12, Papa akaona ni vema basi siku hii aiweke rasmi kwa ajili ya heshima ya kwa wafanyakazi, na iwe ni nafasi yao kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa hayo ambayo aliwatendea au anaendelea kuwatendea, na akamweka Mtakatifu Yosefu si tu awe msimamizi wa wafanyakazi, lakini vile vile awe ni mfano na kielelezo cha kila mwanaume na kwa kila mfanyakazi, kwa sifa kuu mbili ambazo Mtakatifu Yosefu tunaweza kumwelezea kwamba yeye katika kuishi na kuenenda kwake alitawaliwa na imani isiyoteteleka. Alikuwa ni mtu mwenye imani ajabu, na nje ya Mama Bikira Maria hakuna mwanadamu aliyekuwa na imani kubwa na ya pekee kabisa kama Mtakatifu Yosefu. Hiyo ni sifa moja kubwa yake. Lakini vile vile alikuwa ni mtu mwenye haki. Alikuwa analolitenda, analoliwaza, analolitekeleza ilikuwa ni dhahiri, lilikuwa ni kamilifu, lilikuwa ni anatimiza lile ambalo lilistahiliwa kutendwa hivyo alivyofanya. Na hivi akajulikana kwamba ni mtu mwenye haki, na tutaona haki hiyo kwa mfano alionyesha wapi na imani yake hiyo aliidhihirisha vipi. Mtakatifu Yosefu katika kuishi na kuenenda kwake, tunajua kwamba Mwenyezi Mungu alitambua imani yake hiyo. Mwenyezi Mungu alitambua uaminifu aliokuwa nao. Mwenyezi Mungu alitambua kwamba kwa kweli alikuwa hana waa lolote, alikuwa ni mtu ambaye anatenda haki. Na hii haki tunaona kwa mfano alivyoidhihirisha alipoambiwa katika njonzi na ndoto kwamba asiogope kumchukua Mama Bikira Maria, pale alipobaini kwamba Mama Bikira Maria alikuwa ni mjamzito, wakati walikuwa bado ni wachumba tu, hawajakaribiana, akaona kuliko kumwacha mama yule apigwe mawe pindi angetangaza kwamba hali hiyo yeye siyo kisababishi, akaamua kumwacha kwa siri. Lakini maamuzi yale yakabadilishwa na njonzi aliyoipata pale malaika Gabrieli alipomtokea akamwambia kwamba Yosefu, usiogope kumchukua mkeo, kwa sababu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu amekuwa hivyo alivyo, Na yule mtoto atakayezaliwa utamwita Yesu, kwa sababu yeye ndiye atakaye ukomboa ulimwengu. Hakumuuliza malaika swali lolote na wala hakumshirikisha hata Mama Bikira Maria katika hali hiyo aliyokuwa nayo. Aliyaweka moyoni mwake, wala hakuuliza kupata uthibitisho zaidi, kama ambavyo tutakavyoona katika mifano michache. Yeye hata katika maandiko matakatifu tunayosoma na hasa katika Agano Jipya, hakuna mahali tunaposikia hotuba ya Mtakatifu Yosefu. Hata wakati wanasafiri kutoka Nazareti kwenda Bethlehem kuhesabiwa kwa kuthibitisha uraia wao ulikuwa vipi, nadhani alichokifanya tu alimweleza Bikira Maria mke wake, akasema inabidi twende tukahesabiwe katika maeneo tulio ambako ndio chimbuko letu liliko. Akasafiri naye akaenda mpaka Bethlehemu, wakafika usiku. Ni wazi aliuliza uliza wapi anaweza kupata nafasi, lakini haitajwi rasmi. Na katika zunguka ile hakupata mahali pa kukaa yeye katika mji ule, kwa sababu nyumba zote zilikuwa zimejaa wageni. Na akamwendea kabaila moja, ndiye akamwambia kwamba basi hana nafasi katika nyumba yake ya wageni, ila nyuma ya nyumba yake hiyo kulikuwa na zizi la wanyama ambako alikuwa naishi wachungaji wa mifugo yake. Kaambia, endapo unaweza kuzungumza na hawa wachungaji, kiongozi wa wachungaji akakupatia mahali pa kujibanza, basi na iwe hivyo. Na ndicho ambacho kilitokea, na mama Bikira Maria akamzaa mtoto wake katika mazingira hayo ambayo hayakuwa rafiki sana, kwa sababu alizaliwa katika zizi la wanyama na akishiriki yale ambayo yalikuwa na chakula cha kawaida kabisa, na hata maji ya kunawa na kuoga na hata ya kunywa. Basi bila shaka kulikuwa na dhiki za namna ya pekee. Muhimu ni hili kwamba hatuelezwi mahali popote, wanamtaja Yosefu, lakini hakuna anayezungumzia hotuba aliyowahi kuitoa. Yote alikuwa anapokea, anacheua, anaweka moyoni, anajua kwamba basi Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza yote. Ni tofauti kwa mfano na Abraham. Abraham wakati alipoambiwa kwamba aondoke na aende katika nchi ambayo ataoneshwa na Mungu, na huko atakuwa baba wa mataifa mengi, na yeye hakusema, lakini alimjulisha mwipo wake kwamba Lutu, kwamba inabidi waondoke.
Na wakaondoka na wafanyakazi wake na wachungaji wa mifugo, basi wakasafiri huko walikokwenda. Ndivyo tunavyoambiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Lakini ukienda zaidi katika sura ya 18 hicho kitabu cha Mwanzo, tunakutana na kisanga kimoja ambacho wakati yeye akiwa anafikiri fikiri, ametulia chini ya mti wa Mamre juu ya nafsi yake na juu ya ahadi za Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa baba wazee wa watoto wengi, akiwa tayari anakaribia miaka 90 na kuendelea, kama sio miaka 100 kabisa, na mke wake akiwa labda na miaka 90 hivi, akafikiwa na wageni wanapita alikokuwa anaelekea kujua, lakini tunaambiwa aliwakimbilia na kuwakaribisha nyumbani kwake pale hemani, na wakakaa naye. Wakati anaingia ndani kumweleza Sara atengeneze chochote, wageni wamefika. Na baadaye akaenda zizini akawaeleza na wachungaji kwamba wachinje kondoo aliyenona. Akaandika karamu kwa ajili ya wageni wake wale watatu waliokuwa wamemfikia. Walipokuwa wanamalizia malizia maonjumati yale, nyama na maziwa na nini, bila shaka na mkate, mmoja wao akauliza akasema, hivi mkeo Sara yuko wapi? Basi akasema yuko ndani, yuko hemani. Na Sara mwenyewe alikuwa anasikia. Sara alipokasikiliza, basi yule mgeni akamwambia Abraham, akasema kwamba mwakani wakati kama huu, huyo Sara atakuzalia mwana. Na Sara aliguna. Ai, imeandikwa Sara aliguna. Na akaulizwa, kwa nini unasita? Akasema hapana, mimi sikucheka wala sikufanya nini. Akasema basi wakakaa kimya. Na kweli wakati ulipofika ndiye Sara akamzalia Isaac ambaye alikuwa ndiye mtoto kifungua mimba wa Sara. Na watu wanasema kumbe wakati mwingine unaweza kukaribisha ukidhani unakaribisha mgeni, kumbe unakaribisha malaika. Na katika taswira hiyo ambayo inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, tunaambiwa kwamba kwa kweli Abraham alikuwa amekaribisha, wengine wanaoita malaika, lakini wengine wanasema kinaga ubaga kabisa kwamba alikuwa amekaribisha Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Na ndiyo sababu na ndiyo asili ya kuwa na mchoro huo kwa faida ya nyinyi wanafunzi wa St. Leo mliofika. Ndiyo maelezo tunayopata katika mchoro huu uliopo hapa mbele. Ni Utatu Mtakatifu waliokuwa wageni wa Abraham, na Abraham akapata baraka na kutimiza ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia kwamba pamoja na uzee wako hiyo isikupe homa, lakini maongozi ya Mwenyezi Mungu ni makubwa zaidi kuliko fikra na umri wetu tunaokuwa nao. Sasa tunaona Abraham naye kidogo anafanana na Yosefu. Hakuwa mtu wa maneno mengi sana, wala mlalamikaji. Lakini mwingine ambaye tunaweza kutolea mfano ni Mzee Zakaria. Mzee Zakaria pamoja na mke wake Elizabeti, nao walikuwa na umri mkubwa. Sasa wakati Zakaria anakwenda kutoa huduma hekaluni kufukizia uvumba maandiko matakatifu, basi akaambiwa, akaisikia sauti anaitwa, akasikiliza, kumbe malaika anazungumza naye, akamwambia, akasema, basi utakaporudi nyumbani kwako, tazama Mungu amependezwa na utume wako unaofanya, na utapata mkeo atakuzalia mwana. Yeye alimaka akasema, mimi mwenyewe ni mzee na hata mke wangu naye ni kikongwe, hili litawezekana vipi? Jibu alilolipata lilikuwa ni kwamba sasa, kwa kuwa unatafuta muujiza wa pekee unaokuthibitishia kwamba hiki ninachokisema kitakuwa kweli, basi utakuwa bubu tangu wakati huu mpaka pale ambapo jambo hili litakapotokea. Na kweli katika kadi ya Injili ya Luka sura hiyo ya kwanza tunajua kabisa kwamba alipokwenda nyumbani na wakaona hasemi neno, na hata wale makuhani wenzake wanamtazama hasemi neno, anapungia mkono, wakasema huyu ameona maono. Mpaka pale mtoto alipozaliwa na mkewe akaulizwa na jamaa, mnamwita kwa jina gani? Akasema huyu atakuwa Yohane. Akasema hakuna anayeitwa jina hilo katika ukoo wenu, atakuwaje Yohane? Kwani asiwe Zakaria baba yake? Basi wakamwashiria baba yake angependa mtoto yule aitwe kwa jina gani. Ndiyo akachukua kibao akaandika kwamba awe Yohane, na wote mume na mke wanapatana katika kuita jina mtoto wao, na basi mara ule utasi ukafunguka, Zakaria akanena, akamsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo alitendewa. Alisita Zakaria, na kusita kule kutokuamini moja kwa moja kunamsababishia hali hiyo ya kuwa bubu. Lakini aliamini bila shaka baadaye kwamba ni kwa sababu kosa lake tu ilikuwa ni kutaka ishara ya pekee, lakini Mwenyezi Mungu kwa kauli yake hahitaji kuthibitisha kila jambo. Sasa tunaona watu hawa wa zamani, Agano la Kale na Agano Jipya, maana Zakaria yuko upande wa Agano Jipya, manake ndiyo aliyezaa nabii wa mwisho katika historia ya taifa la Israeli, basi tunaona hawa watu wanatofautiana. Zakaria anatofautiana na imani aliyoionyesha Yosefu pale alipohusiwa na malaika kwamba mambo makuu yatakuja kutokea katika nyumba yake hiyo ambayo alikuwa anaiunda kwa kupata mkombozi wa ulimwengu. Huyu Yosefu aliamini mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa, aliamini katika umwilisho, hali ya mwana wa Mungu kutwaa mwili katika Mama Bikira Maria. Hiyo aliamini kwamba litakuwa hivyo, lakini aliamini vile vile kwamba kama alivyokuwa ameambiwa na malaika kwamba yule atakayezaliwa atamwita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayeukomboa ulimwengu. Hilo hakuonesha shaka lolote lile. Lakini vile vile tunaona licha ya kutambua kwamba huyo atakayezaliwa atamwita Yesu kwa sababu ndiye atakayeukomboa ulimwengu, aliamini vile vile katika huruma ya Mwenyezi Mungu, na aliamini kwamba Mwenyezi Mungu atamzaa Mama Bikira Maria atamzaa mtu ambaye ndiye atakaye upatanisha ulimwengu na muumba wake. Na aliamini katika Utatu Mtakatifu. Aliamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndiyo tunavyoona sifa za mtu huyu ambaye leo hii tunamwadhimisha. Kwa hiyo Papa Pio wa 12 aliona mwaka ule wa 1955 amweke mbele ya walimwengu Mtakatifu Yosefu na akamkabidhi awe ni baba mlinzi na kielelezo kwa kila mfanyakazi, kwamba yeye mwenyewe aliishi kwa kutumia nguvu aliyokuwa nao, ujuzi aliyokuwa nao kama seremala, na akiwa anaitunza familia takatifu ya Mungu. Kwa hivi ni wajibu wa kila baba wa nyumba kuhakikisha kwamba anaitunza familia yake mithili ya Mtakatifu Yosefu. Na ninyi kila mmoja wenu ni mfanyakazi, iwe ni ya ajira, iwe ni ya kujiajiri mwenyewe, uko mfanyakazi. Waingereza wanasema you are bread earners, ndio ninyi mnatafuta mkate kwa ajili ya familia zenu. Kwa hivi ni Baba Mtakatifu Pio wa 12 aliwapatia heshima hiyo na kuwaenzi katika wajibu huo, mkifananishwa na mkitaka kufanana na yale ambayo Mtakatifu Yosefu alijipambanua kwayo. Hili ndiyo jambo la muhimu ambalo tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kila jambo ambalo anatutendea, na ninyi tunawashukuru pamoja, tuko pamoja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya ambayo amewawezesha na kuwajalia. Vile vile tuseme kidogo kuhusu shule yetu ya Mtakatifu Leo Mkubwa. Watoto waliopo hapa mbele yenu ni watoto wanaosoma katika shule yetu ya msingi English Medium, inayofunza kwa Kiingereza Masomo yaliyo mengi ambayo iko katika parokia yetu ya Igunga ikisimamiwa na masista wa Palotini ambao ndio wasimamizi wa shule hiyo. Wakaona ni vyema waje hija katika kituo chetu hiki cha Ifushankolo, kituo ambacho kimejengwa kwa heshima ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Ndio maana kauli mbiu yetu ni hiyo, Paija Ifucha, sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndiyo kauli mbiu ya kwenye kituo chetu hiki cha hija, na tunaelezwa na kuelekezwa kwenye Utatu Mtakatifu huo, moja kwa sanamu iliyopo hapo mbele yetu ukutani, lakini vile vile kwamba hata ukiangalia juu paa letu hilo lina vichwa vitatu, na hatukutaka kutaja ni kipi kinamwakilisha nani. Yote hii tulifanya kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na kila tulinenalo na tulitendalo tunafanya hilo kwa ajili ya sifa kwa Mwenyezi Mungu yenye shukrani kwa yote ambayo anatujalia. Mtakatifu Leo Mkuu alikuwa ni Baba Mtakatifu tangu mwaka wa 440 mpaka mwaka wa 461. Aliliongoza kanisa kwa miaka 21, na tunaambiwa kwamba aliandika maandiko mengi tu, au sijui homilia, au kama ilikuwa ni mafundisho ya dini karibu makala kama 96 hivi. Yeye alikuwa kama kijana mwingine yeyote yule, na wakati akiwa bila shaka mseminaristi, maana alizaliwa huko huko Roma, wakati akiwa bila shaka mseminaristi, alikuwa na bahati ya kuwa mtumikizi kwa mababa watakatifu wawili, na hasa bila shaka alipokuwa shemasi alipata kuishi katika kipindi ambacho walikuwepo mababa watakatifu, mmoja aliishi akafa, mwingine akachukua nafasi. Basi akawa na bahati hiyo ya kuwa mtumikizi, anatumikia kwa Baba Mtakatifu. Nilipata bahati na mimi ya kuwa mtumikizi kwa askofu wakati nikiwa nasoma seminari ndogo, karibu kwa mfululizo wa miaka 4 hivi, nikiwa seminari ndogo. Kila Alhamisi kuu tulikuwa kama wane hivi, tulikuwa tunakwenda kutumikia kwa Baba Askofu misa ya kubariki mafuta. Kupata bahati na sisi kuyabariki mafuta haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana maongozi ya pekee. Huyu alikuwa ni mtumikizi kwa Baba Mtakatifu au kwa mababa watakatifu. Yeye mwenyewe akaja kuwa Baba Mtakatifu kwa miaka 21. Ni kipindi kirefu, na akajulikana kwamba alikuwa ni mwalimu hodari katika mafundisho yake, na hivi akajulikana kama si tu Baba Mtakatifu lakini vile vile alikuwa ni mwalimu wa kanisa kwa kipaji kile alichokuwa nacho katika kuliongoza na kulifundisha kusimamia imani Katoliki ya mitume. Kwa hivi tunapenda kuwakaribisheni kwenye kituo chetu hiki cha hija. Mbarikiwe katika yale mnayowaza na kutamani katika majifunzo yenu, katika malezi mnayoyapata, na hata pengine Njonzi zenu zilizo njema ziweze kutimia wakati mtakapokuwa watu wazima na kuchukua nafasi katika jamii na katika kanisa kwa msaada na maombezi ya Mtakatifu Leo Mkuu, lakini vile vile na Mtakatifu Yosefu ambapo mmekuja kuhiji katika sikukuu yake hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka tunazozihitaji kila mmoja wetu ili tudumu katika imani ambayo ilijitokeza na kudhihirika katika nafsi za watakatifu hao wawili, Leo Mkuu na kipekee zaidi Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Neema na amani ya muwe miongoni mwenu.